Allah anasema katika Qur'an, fawajada abdan min ibadina, akakutana na mja katika waja wetu, atainahu rahmatan min indina, tumempa rehma kutoka kwetu mja huyo, wa'allamnahu min ladunna ilma, kisha mja huyo si tu tumempa rehma, tukamjuza kwetu sisi ilmu ladunni, ilmu ya kujua mambo yaliyofichikana, ilmu ladunni. Na hii inanasibishwa na firasa. Firasa manake ni ule uoni wa kitu kabla hakijatokea, ni uoni. Kwa hiyo ni inaitwa firasa. Ladunna ilma, kutoka kwetu elimu ya kujua mambo mbalimbali na mengi. Ogopa sana watu wenye ilmu ladunni. Akaja akakwambia wewe unaonekana baadaye maisha yako yatakuwa ya tabu kweli kweli, na pengine tabu ile kuja ukaikuta kweli. Ilmu ladunni, anaweza kujua ghaib ya mambo. Sasa Musa yeye Allah kampa elimu ya dhahir. Khidri alipewa elimu ya ladunniyu, elimu ya batin, ya kujua mambo ya batin. Inna Musa kana lahu ilmu dhahir wa Hadir kana lahu ilmu albatin. Huyu ana elimu ya dhahir ya kuona mambo ya kawaida na akayabaini, lakini huyu mambo sio ya kawaida wala hayapo na akayabaini Hadir. Kwa sababu Musa alimuuliza man anta, we nani? Akamwambia ismi Hadir, mimi naitwa Hadir. Sasa nasikia kuna watoto fulani fulani wanaitwa Hidhri kwa dhaun dhal, sio hidhri, bali ni dhadi ile Hidhri, kama tunapenda kuita hivyo, lakini mwenyewe alikuwa anajiita Hadir. Na ukisoma kitabu cha Ibn Kathir utakutana na hili neno wameandika al-Hadir. Sasa wale watoto wanaitwa Hidhri kidogo pakabadilishwe hapa kauli, kama ni labda ni jina hawakumkusudia Hidhri yule aliyekuwa alim Nabiyullah, kama hakumkusudia yule basi haina tatizo, lakini kwamba itakuwa na tatizo, maana Hidhri kama itakuwa ni herithi zile au vipi? Hadir jina hasa ni Hidhri, hilo ndo jina lenyewe. Ismi Hadir, mimi naitwa Hadir. Akamwambia hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda, ataituka lituallimani mimma ullimta rushda, nimekuja ili unifunze katika elimu Mwenyezi Mungu alikuongoza nayo. Kuna bwana mmoja ati alikuwa anadai ya kwamba huyu sio yule Musa wa Bani Israili, anadai huyu ni Musa katika Musa tu wa kawaida, kaenda tu pale, lakini sio yule Musa Nabiyullah, huyu ni mtu tu wa kawaida. Kauli hii ikajibiwa. Kuna mwanachuoni anaitwa Said ibn Jubair, niliyemtaja mara ya kwanza nikasema kauliwa na Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi. Huyu Said ibn Jubair ni mwanachuoni mkubwa aliyekuwepo katika zama za Tabi'in. Alimfuata Abdullah ibn Abbas, tarjuma wa Qur'ani Abdullah ibn Abbas, huyu ni sahaba wa Mtume. Alipomfuata akamwambia, ya Abdullah ibn Abbas, inna Nufal Bikaliyu, kuna bwana mmoja anaitwa Nufal Bikaliyu, yazumu anna Musa sahibu Hadir laysa Musa sahibu Bani Israil. Eti anasema yule bwana ya kwamba yule Musa aliyekuwa sahibu Hadir, yule rafiki wa Hadir aliyeandamana na Hadir, sio yule Musa aliyekuwa mtume wa wana wa Bani Israil. Sikiliza jawabu la mcha Mungu Abdullah ibn Abbas, akamwambia kadhaba aduwullah, kasema uongo huyo adui wa Mwenyezi Mungu. Angalia, huyu ndiyo yule yule Musa wa wana wa Bani Israil. Baada ya kujifakharisha kwa ilmu na Mwenyezi Mungu akamwambia kuna mtu anajua zaidi kuliko wewe, mfuate huko. Ataituka lituallimani mimma ulimta rushda, nimekujia unifundishe mimi katika elimu alizokuongoza nazo Mwenyezi Mungu. Akamwambia Hadir, anamwambia Musa, innaka lan tastati'a ma'iya sabra, Hutaweza kuwa na subra pamoja nami wewe, hutaweza kuwa na subra. Wa kaifa tasbir, na vipi utakuwa na subra? Wa kaifa tasbir ala ma lam tuhit bihi khubra, juu ya mambo ambayo huyajui hakika yake, utakuwaje na subra Musa? Wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra, utakuwaje na subra juu ya mambo huyajui hakika yake? Musa, utakosa subra pamoja nami. Nisikilize Musa akamwambia, ya Musa tena yasikilizeni Waislamu haya maneno waliyosema, halafu fananizeni na ulimwengu wa leo. Lau kwamba ulimwengu wa leo tungelikuwa tunaishi katika haya maneno aliyoyasema Khidr tu, tungelipata amani, ulimwengu ungelikuwa na ustaarabu, ulimwengu ungelitulia, wala tusingelikuwa na mapigano ya kila siku. Sikiliza maneno yenyewe. Akamwambia, innali la ilman allamani Allah la ta'lamuhu anta wa anta ala ilmin allamakahu Allah la a'lamuhu ana. Sallu ala alhabib. Wewe Khidr anamwambia mimi nina elimu kanifunza nayo Mwenyezi Mungu, huijui wewe, wewe huijui elimu hiyo, na wewe una elimu Musa kakufunza nayo Mwenyezi Mungu, sijui mimi. Eti kweli ulimwengu wetu usingekuwa na ustaarabu tungeishi kama hivi wazazi wangu? Ungelitulia ulimwengu, wala tusingeliona mabishano, mapigano, malumbano, matukanano. Asbahu alana yatalawamuna an-nasu ba'dhuhum ba'd. Sasa hivi watu wamekuwa wanalaumiana wenyewe kwa wenyewe, yatakarahuna yatabaghaduna ba'dhuhum ba'dha, wanachukiana kwa sababu tu eti elimu. Huwezi kutulia ukamwambia yule ana elimu sijui mie, na mimi nina elimu yule haijui. Kwa hiyo hizi ikhtilafu zetu za kuwa mimi najua jambo na yeye anajua jambo lake, ana mambo yake siyajui, nina mambo yangu siyajui, nataka akanifunze nisichokijua na yeye ajifunze kutoka kwangu asichokijua. Tungetulia. Na ndio maana yule mwanachuoni mmoja hakukosea maneno yake aliyosema, la yazalu al-abidu aliman mahma kana fi talabihi wa idha dhanna annahu qad wajada al-ilma faqad badaa jahluhu. Hatoacha mtu kuwa mwanachuoni ikiwa bado mtu huyu anaona, ikiwa bado mtu huyu anaendelea kuitafuta ile elimu. Yani wewe hujaacha kuwa mwanachuoni ikiwa bado unaendelea kuitafuta elimu. Leo uko kwa huyu, kesho kwa yule, kesho kutwa kule kule, kesho kutwa kule kule, bado ile mizunguko yako ya kuitafuta ile elimu, wewe ni mwanachuoni. Lakini siku utakayokuja kukaa kitako ukasema sasa nishakuwa mwanachuoni, faqad badaa jahluk, umeanza upuuzi wako na ujinga wako na kutokujua mambo kwako. Hapo ile kitendo cha kuwa sasa ninaweza kufanya jambo, faqad badaa jahlu, umeshaanza upuuzi na ujinga wako hapo. Waliyadhu min dhalik, na tunajikinga Mwenyezi Mungu na hayo. Tuitafute elimu kutwa kucha, mchana usiku, elimu usisitishe kuitafuta kwake. Abi Hanifa an-Nu'man bin Thabit kana yatamanna an yakuna lahu darsa, alikuwa anatamani awe na darsa yake anayemiliki. Kila siku anakwenda katika darsa ya Waqi', Sha'bi mwalimu wake, kila siku anakwenda kule, basi akatamani naye ana darsa yake moja katika masiku. Basi siku hiyo yuko zake mlangoni akasema, al-yawma saabda'u darsi, leo nitaanzisha darsa yangu mwenyewe. Lakini akaona si adabu, nianzishe darsa yangu mwenyewe na mwalimu wangu mimi yuko pale kitako, si heshima, bora niende nikakae tu nikisikilize kwamba ad-darsu fi shamali ad-darsu muallim fi al-yamin, darsa yangu iko pembeni kushoto, darsa ya mwalimu iko kulia. Si kitendo kizuri, bora nikakae kitako nisikilize na mimi kutoka kwake. Siku ile ile fajaa alwafdu ila Sha'bi, ikaja barua kwa Sha'bi, akawaambia watu wake, ayuha talamidh, enyi wanafunzi wangu, laqad jaani alwafdu min ahli, imenijia mimi barua kutoka kwa ndugu zangu huko, wananiita, kuna mizozo, kuna migogano katika familia yangu, nataka kuenda mimi huko. Akamwelekea Abi Hanifa, Ya Aba Hanifa An-Nu'man ibn Thabit, ijlis fi maq'adi hatta arji'a ilayhi, kaa kitako mpaka nirudi. Akapata kiti kile kwa amri ya mwalimu. Baada ya kupata kiti kile akafutu masala. Aliporudi sasa Sha'bi akamwambia, ya Imam, ya Sha'bi, ewe Sha'bi, laqad fatautu 60 mas'ala, nimetoa fatwa mas'ala 60, hebu niangalie. Akatizama masala 60 mwanachuoni yule Sha'bi akamwambia, masala 40 umepatia, masala 20 umekosea. Akasema da, kumbe ninahitaji kukaa, huyu bwana ana hazina ya elimu. Innahu la hazinun ilmu, huyu bwana ni hazina ya elimu, bora nikae tu hapa niendelee kusoma. Akuchupa mpaka kutaka kujifakharisha kwamba sasa nimepata elimu, sasa mimi ndo mimi nina elimu. Abadan. Innali, hakika yangu mimi, la ilman min ilmi llah, nina elimu katika elimu za Mwenyezi Mungu. Allamanihi, amenifunza nayo mimi Mwenyezi Mungu. La ta'lamuhu anta Musa, hiyo wewe huijui. Wa anta ala ilmin, na wewe una elimu. Allamakahu Allah, amekufunza Mwenyezi Mungu. La a'lamuhu ana, mimi sijui elimu hiyo. Heshima ingelikuwepo duniani, mi nasema hasa heshima ingelikuwepo lau angelisoma hizi aqwal za huyu bwana anaitwa Hadir. Kitabu cha Ibn Kathir ameeleza vizuri kabisa kwa ufasaha. Basi Musa akaambiwa na Hadir, twende, niko tayari kwa vile umesema satajiduni insha Allahu sabira, utakuwa na subra juu ya hili, hutoleta lawama wala hutokuja kuuliza uliza masala, twende. Wala a'si laka amra, anasema Musa, na wala sitoasi amri yako, niruhusu nichukue elimu kwako. Fa in ittaba'tani, ukinifuata, fala tasalni an shay'in, usiniulize kitu, hatta uhditha laka minhu dhikra, mpaka nianze mimi kukwambia mambo yale, usiniulize. Sema fantalaqa yamshiyani hatta sahara albahri, wanatembea wakiwa wawili, Musa na Hadir wanatembea mpaka wakachomoza katika fukwe za bahari, wakawa wanapita katika zile fukwe za bahari. Famarrat safina, ikapita jahazi. Fakallamuhum an yahmiluhum, wakazungumza nao ili wabebwe wachukuliwe. Baada ya kuwa Hadhir anazungumza nao wale mabwana wenye jahazi, faarafu Hadir, wale mabwana wakajua, kumbe huyu ni Hadir, ni mwanachuoni huyu. Fahamaluhum bighairi naulin, wakapakiwa bila ya kutoleshwa chochote. Hamna nauli. Wanachuoni wa enzi hizo walikuwa wakiheshimika. Ananilithia mwalimu wangu, anasema mimi ilikuwa mwalimu mmoja anatoka zake shamba anakuja kusomesha mjini, anatoka shamba anakuja kusomesha mjini. Shamba kule anachukua mkoba wake ukili anaweka katika bega lake hapa, akitoka tu gari inamsubiri pale, gari ya abiria, lakini yeye siti yake ile ya mbele, anakaa kitako mpaka anafika darajani. Mwalimu anasema natoka mimi naenda kupokea mkoba wake, naenda kuupeleka msikitini katika sehemu yake ya darasa, namwekea pembeni ili akija mkoba wake ushafika tayari, kwa sababu alikuwa akishuka gari awasalimie watu wote, maana watu wote ndio wanamjua pale, watu wote wamsalimie. Sasa nasema nachelewa mimi, bora mimi niwahi, yeye atakuja mwalimu. Kwa hiyo akifika mwalimu anasomesha darasa, anaondoka. Kuondoka kwake gari ishafika tayari, inampakia, inaenda zake bila ya kutoleshwa nauli. Tena gari tofauti, sio gari lile moja, gari tofauti. Wanachuoni wa zamani walipokuwa wakipewa heshima zao. Allahu akbar. Na Mtume alisisitiza katika hadithi, alaikum bimajalasati ulama, kaenini sana na wanachuoni, wastimai kalami alhukama, napendeni sana kusikiliza kauli za watu wenye hikma. Fa inna Allaha yuhyi qalbu almayit bi nuri alhikma kama yuhyi ardu almayit bimai almatar, kwa sababu Mwenyezi Mungu anahuisha moyo uliokufa kwa nuru ya hekima na elimu kama vile inavyohuika ardhi iliyokufa ya desert, falati ya jangwa kwa maji ya mvua. Pendeni sana kukaa nao, msiwakimbie wanachuoni na watu wenye hikma, mtachota baadhi ya vitu vigeni katika elimu zao na hikma zao. Allahu akbar. Hadir kapanda bila nauli, wakaondoka zao. Musa anasema falamma rakiba Zama tulipopanda katika ile jahazi ile, lam yafja, yani haikupita punde, lam yafja walhadhir qad qalaa lawhan min alwahi safinati bilqudum, haikupita hata sekunde, Hadhir kashatoboa zamani jahazi. Musa akamwelekea akamwambia, hamaluna bighairi naulin, wametupakia hawa bila ya nauli yoyote. Amatta safina, umeenda kuichomoa, umeenda kuitoboa hii jahazi, tayari ushaikusudia jahazi kuighariki, litughriqa ahlaha, ili waporomoshe watu wake. Ndio aya ikashuka, fantalaqa hatta idha rakiba safinati kharaqaha qala akharaqtaha litughriqa ahlaha laqad ji'ta shay'an nukra imra. Naam, yani ndo hanza tumepanda Hadhir, umekwenda kuitoboa jahazi, unataka kuwagharikisha watu wake, wametupakia bila ya nauli yoyote. Hivi wewe ushafanywa ihsani na bado unaenda kulipa fadhila za upotovu wa adabu? Hadhir akamwambia, innaka lan tastati'a ma'iya sabra, alam aqul innaka lan tastati'a ma'iya sabra, sikusema kama hutokuwa na subra Musa, sikusema jambo hilo. Qala la tuakhidhni bima nasit, Musa akamwambia usichukulie kwamba nimesahau, wala turhiqni min amri usra, wala usilifanye hili suala likawa zito, usinifanyie mambo hayo Hadhir. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wakanat alula min Musa nisyana. Mtume anasema wakati anaihadithia hizi habari mbele ya masahaba zake, wakanat alula min Musa nisyana, ilikuwa kwa mara ya kwanza Musa anasahau. Mara ya kwanza kasahau hapa Musa, kama aliambiwa asiulize jambo lolote mpaka apewe habari yake. Subhanallah. Lakini Hadhir hakumwambia chingine chochote, kamwambia tu alam aqul innaka lan tastati'a ma'i sabra, sikusema kwamba hutokuwa na subra. Safari ikaendelea, lakini anasema fajaa usfur, wakaja ndege, fawaqaa ala harfi as-safina, wakaja wakakaa juu ya ubao wa lile jahazi. Fanaqara min albahri naqaratan, wale ndege wakachukua matone katika matone ya baharini pale, kanywa yule. Wajaa usfur fawaqaa ala harfi as-safina, amekuja ndege amekuja akakaa juu ya jahazi. Usfur ni mmoja, asafir ni ndege wengi. Kwa hiyo ndege yule kuja akakaa juu ya jahazi, fanaqara min albahri naqaratan, akachukua katika bahari tone moja tu, tone moja katika bahari kanywa. Khidri akamtizama Musa akamwambia, ya Musa, ilmi wa ilmuka wa ilmu Allah kamithli hadha an-nisfu min hadha al-usfur alladhi qatarahu min hadha al-bahri. Elimu yangu mimi na elimu yako wewe, ilmi wa ilmuka ila ilmi Allahi kamithli qatratu au kamithli nisfu qatratu almai alladhi tasilu min baina shafatai hadha usfur. Elimu yangu na elimu yako wewe mbele ya elimu ya Mwenyezi Mungu mfano wa nusu tone. Maana yule ndege kanywa tone, tone jingine limeanguka, linaanguka katika maji yale. Akasema ni mfano wa nusu tone juu ya elimu ya Mwenyezi Mungu. Maana elimu ya Mwenyezi Mungu ni bahari, elimu yetu mimi na wewe ni mfano wa ili tone tu linalotoka katika kinywa chake linaloteremka katika maji, ni dogo kabisa, na elimu ya Mwenyezi Mungu ni bahari.
Sasa wewe utaogolea kule, mimi nitaogolea huku, huyu ataogolea, kila mtu aogolea anapotaka. Usilazimishe kwamba lazima lazima uogelee hapa, lazima lazima. Abadan, abadan, abadan. Mambo hayaendi hivyo. Na mambo ingekuwa yanakwenda hivyo, basi ulimwengu usingekuwa na heshima. Lakini hebu weka stable, yule anafanya vile, huyu anafanya hivi, huyu kwa anafanya hivi huku. Kwa pamoja unakusanya, mwisho wa siku unajenga kitu kimoja. Natumai tunafahamiana na ninavyoelezea maneno yangu haya. Hivi ndivyo alivyomwambia, elimu yako na yangu mimi mbele ya elimu ya Allah si chochote, si lolote. Elimu ya Allah ni kubwa zaidi kuliko chengine. Wakaondoka. Anasema fantalaqa, sema fabainahuma yamshiyani, wakiwa wanatembea katika njia. Fakana alhadiru absara alghulam alladhi yal'abu ma'a ghilman. Wapo katika ile sehemu ya fuku ya bahari, wameshashuka tayari katika jahazi hapa, wanatembea mbele. Njiani yule Hadir alikuwa kuna kijana anacheza mpira inavyosemekana, au anacheza cheza tu vitu vingine vingine, lakini alikuwa akimtizama sana huyu kijana. Hadir anamwangalia Musa na yeye anamwangalia Hadir. Mwisho Hadir akamwendea, anasema fa akhadhahu biyadihi birasihi, akakichukua kichwa chake, yani akachukua Hadir mkono wake akamkamata kichwa. Fa aqtala'ahu biyadihi faqatalahu, akamenya kile kichwa, akakikata kile kichwa Hadir. Mwingine anasema akachukua kisu chake akamkata kichwa chake yule kijana, akafa pale pale. Allah. Ikashuka aya, fantalaqa hatta idha laqiya ghulaman fakatalahu qala aqtalta nafsan zakiyatan bighairi nafsin laqad ji'ta shay'an nukra. Hadir, hili ndo la ajabu zaidi ya yote. Kule mwanzo ulitoboa jahazi, hapo umeamua sasa kuchukua hatua kuua kabisa. Umeishiwa Hadir. Una nini Hadir wewe cha mno cha kunieleza mimi? Qala alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra, sikikwambia Musa kwamba hutokuwa na subra juu yangu? Lakini akatalta nafsan zakia, umeua nafsi iliyokuwa tukufu takasifu nafsi, bighairi nafsi, tena wala si kama kaua au vipi, bighairi nafsi. Mimi hicho ndio kinachonistajabisha. Akamwambia, nilikwambia hutakuwa na subra, lakini Musa, in sa'altuka an shay'in ba'daha, nikikuuliza chengine chochote baada yake sasa, fala tusahibni, usiandamane tena na mimi. Qad balaghta min ladunni udhra, tayari umepata kutoka kwangu nyudhuru mbalimbali. Inasemwa hii hapa, hii ya pili hii, ya mwanzo ilikuwa kasahau Musa, lakini hii ya pili ilikuwa ashart, yani kama anashurutisha, aka mbona unafanya hivi? Ashart kwa Musa ilikuwa nimesoma kama ni sharti. Inasemwa fantalaqa, wakaendelea na safari. Hatta idha ataya ahla qaryatin istata'ama ahlaha faabau an yudayifuhuma, mpaka wakafika katika mji fulani, wameingia katika ule mji kuingia wakapata nyumba fulani, wakaenda katika ile nyumba wakawaomba chakula, tunaomba chakula kwa siku ya leo. Wale mabwana wakasema hamna kula humu. Faabau an yudayifuhuma, wakakataa kulishwa, wakakataa kuwalisha na kuwakaribisha. Lakini Hadir akizunguka nyuma, fawajada jidaran yuridu an yanqadda, akaupata ukuta unataka kuanguka, umelala hivi, shapasuka pasuka, sasa unataka kuanguka ule ukuta. Faaqamahu, akauegesha sawa ukuta ule usimame vizuri vile vile. Musa baada ya kitendo kile akamwambia Hadir, law shita latakhadhta alayhi ajra, ukipenda nenda kachukue ujira. Ataitahuma, tumewajia wao, thumma Nafalu alhusn, kisha tumefanya wema. Walam yudayifuna, wala hawakutulisha. Lau shita latakhadhta alayhi ajra, nenda kachukue ujira wako pale. Akamwambia Musa, hadha firaqu baini wa bainak, huu ndio mwisho wetu sasa mimi na wewe, huu ndio mwisho wetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wadidna anna Musa law kana sabran yaqussa alaina min khabarihima. Mtume anasema lau kwamba yani wadidna, yani tumepoteza, lau kwamba Musa angelikuwa ana subra tungeendelea kujua mambo mengine zaidi na zaidi na zaidi na zaidi, lakini Musa akakosa subra, akakosa subra. Allah akbar. Akamwambia hadha firaqu baini wa bainaka, hapa ndipo tutakapotengana baina yako wewe na baina yangu mimi. Saunabbiuka bitawili ma lam tasti alayhi sabra, nitakupa tafsiri ya yale ambayo ulishindwa kwayo kusubiri. Amma safina, ama ile jahazi, fakanat limasakin, ilikuwa ni ya watu maskini, yamaluna fil bahri, wanafanya shughuli zao baharini. Wao walikuwa ni sayadun, yani wavuvi, wanavusha watu kutoka katika dhafi ula ila thania, kutoka katika dhafi moja, ukingo mmoja kwenda ukingo mwingine. Yamaluna fil bahri. Fa aradtu an aibaha, nikataka kuitia aibu ile jahazi maksudi. Kwa sababu gani? Wakana waraahum malikun yaakhudhu kulla safinatin ghasba, kwa sababu mbele kulikuwa kuna mfalme ambaye anazichukua kila safina, kila jahazi kwa jeuri. Kila kiona jahazi nzuri nzuri, washushe watu wake, kama watapiga mbizi warudi huko walipotokea, au watakwenda safari, lakini jahazi inabakia papa. Ndio alikuwa mfalme huyo, na kweli walipopita walimkuta mfalme huyo, na jahazi tele walizikuta. Ukisoma katika akwali utazikuta hizi habari ninazozisema. Wakana waraahu malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba, mbele kulikuwa kuna mfalme anachukua kila safina iliyokuwa nzuri, na ilipofika safina yake, maana ile jahazi ilipofika ilitizamwa, ikaonekana ina kasoro, imetobolewa. Yule mfalme akasema iache iende hiyo. Baada ya kufika akamwambia, lau kwamba tungelichukua angelichukua hii kwa lau kwamba tungeliacha vile vile nzima nzuri, angelichukua bighasba, yani kwa jeuri. Wa amma alghulam, ama yule kijana, fakana abawahu mu'minain, wazazi wake wawili walikuwa ni wazazi wazuri wazuri. Fakhashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra, nikaogopea, tukaogopea an yurhiqahuma, wasije wakapelekwa wazazi wake wawili tughyana, katika uasi wa kufra na ukafiri, kwa sababu ya mtoto wao. Na hapa Uislamu kuna mafunzo fulani tunayapata. Si kila mtoto katika nyumba yako uliyemzaa mwenyewe ukazani ni mtoto wako. Si kila mtoto ukadhani ni mtoto wako. Mwangalie Nabii Nuhu. Ya Rabbi, uliniambia utaniokoa mimi na watu wangu, kwa nini mtoto wangu hukumwokoa yule? Mwenyezi Mungu akamwambia, innahu laysa min ahlik innahu amalu su, yule si katika watu wako, yale ni matendo maovu. Sasa tujue sisi Waislamu ndani ya majumba zetu kuna watoto fulani wanafanya vitendo viovu, basi jua ya kwamba huyo si katika watoto wako, ikiwa wewe unafanya matendo mazuri. Kwa mnasaba wa Nabii Musa, Nabii Nuhu alivyoambiwa na Allah, yule si katika watoto wako, innahu min amali su, yule ni katika matendo maovu. Kuna bwana mmoja, mzee mmoja alikuwa akikaa kitako akifikiri, alafu akiinua uso anasema, wallahi inna baniya kullahum kalkilabi abarrahum kathru sibabi, watoto wangu wote kama mbwa, mwema wao ana mvua ya matusi. Ndio mwema huyo. Watoto wote kama mbwa hawa, yani mwema mzuri katika basi matusi kakithirisha kabisa. Sasa sikwambia hao waliokuwa waovu wao. Allah akbar. Lakini mwanachuoni akatoa jawabu akasema, la talumu abnaakum, msiwalaumu watoto zenu, msiwalaumu watoto zenu, fa innahum wulidu ghaira zamanikum, kwa sababu watoto wenu wamezaliwa sio nyakati zenu, zile nyakati zenu za unaweka afro hair, Minywele hiyo enzi hizo unavaa puru, unatembea nalo mtaani, eh? Na kama utatengeneza nguo basi puru, upuru wake unakuja chini kule, sijui inaitwa puru la amita, sasa tunaita hivyo vijana. Sasa hivi anataka kushona nguo imejibana kabisa na mwili wake, anataka kuweka huku kiduku kimenyooka katika anyoshe pini sijui herini katika sikio. Ndio vijana sasa hivi tulivyo kabisa. Sasa wao walizaliwa sio nyakati zenu. Kwa hiyo zile nyakati zenu zilizopita mnaona ajabu nyakati hizi sasa hivi. Fa innahum wulidu ghairu zamanikum, wamezaliwa sio nyakati zenu, msiwalaumu, lakini wajengwe, watengenezwe. Katika nyumba unaweza ukakuta watoto wote wazuri, masha Allah, wote wazuri, na utakuta katika nyumba nyingine watoto wote vifutundu, mpaka ukasema mimi nina vijana na vijini katika nyumba, wanavyokupeleka zile mbio. Na unakuta katika nyumba nusu wazuri nusu wabaya. Sasa kile unachokiona kibaya si katika matendo mazuri, matendo yako mazuri si katika matendo yako, bali ni katika matendo yako mabaya. Ndio Nuhu aliambiwa hivyo, sio katika watu wako yule, yale ni matendo mabaya. Sasa huyu mtoto aliyeuliwa na Khidhr, baba yake na mama yake walikuwa ni watu wacha Mungu, kana abawahu mu'minain, watoto wake walikuwa ni wazuri. Fakhashina, wazazi wake walikuwa wazuri. Fakhashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra, tukaogopa wasije wakatumbukizwa wazazi wake wawili huyu kijana kwa sababu ya mtoto wao katika uasi na ukafiri. Asikupeleke sana mtoto wako aliyekuwa mkorofi kiasi ya kwamba ukatamani uwe kafiri au uasi kwa sababu yake yeye. Hapana, elewa ya kwamba huyu, naam, fa aradna an yubdilahuma rabbuhuma khayran minhu zakatan wa aqraba ruhma. Na tulichokitaka sisi abadilishiwe, wabadilishiwe wazazi wake wawili, rabbuhuma khaira, aliye bora, minhu, kuliko yeye, zakatan, alafu awe katakasika, tughyan, zakatan wa aqraba ruhma, awe ni mkaribu wao yule mtoto na mwenye kuhurumia wazazi wake wawili. Ndivyo tulivyokuwa tunataka yule wazazi wake wawili, yule kijana wapate mtoto mwingine mpya asiyekuwa yule. Ndio maana nikamuondoa mimi katika ardhi, angekuja kuwatimbua wazazi wake duniani. Wa amma aljidaru, na ama ule ukuta, ukuta ule ulikuwa ni watoto wawili. Fakana lighulamaini yatimaini fil madina, watoto wawili ndio wamiliki wa ule ukuta, walikuwa wanaishi pale katika ule mji. Wakana tahtahu kanzun lahuma, chini ya ukuta ule uliokuwa umeinama kulikuwa kuna hazina. Wakana abuhuma saliha, baba yao alikuwa ni mtu mzuri. Fa arada rabbuka, akataka Mola wako, an yablugha ashuddahuma, wafike wale vijana katika ubaleghe. Wayastakhrija kanzahuma, kisha waitoe hazina yao katika ule ukuta uliojengwa, waitoe. Kuna mzee mmoja nilipata taarifa, alipokuwa yupo katika sakratul mauti, akasikia watoto wake wanagombana, hii nyumba nitakaa mimi, nyinyi wengine yote mtatoka humu ndani. Wote wanatoka, hii nyumba nitakaa mimi. Mzee hata hajatoka roho vizuri, watoto wanagombana. Kwa kuamini mtoto wa kwanza nitakaa mimi, na mtoto anapendwa zaidi na baba anasema mimi baba ndio alikuwa akinipenda zaidi kuliko ni nyinyi, nitakaa mimi nyumba hii, mtatafuta nyinyi nje huko. Mzee akawaita wale watoto wake akamwambia, wanangu, najua mnagombaniana nyumba, lakini jambo moja tu, chini ya hii nyumba kuna fedha nyingi zitakazokutosheni nyinyi nyote. Kwa hiyo ivunjeni mchukue pesa. Watoto wale baada mzee kuzikwa tu wakaivunja nyumba yote, wakapekua wakapekua wakapekua. Alikuwa anajua siri ni mama yao. Mama yao akamwambia, baba yenu alijua kwamba mtapigana, mtatoana damu, mtauana. Kwa hiyo sasa kazi kibarua kipya, changishaneni muijenge tena nyumba. Hikma ya mzazi, yani mpaka yupo katika sakratul mauti anatumia hikma kwa watoto wake. Sasa wastakhrija kanzahuma, waitoe hazina yao ile. Ule ukuta ukianguka hazina itapotea, kwa lazima Tuweke ukuta sawa, alafu watapokuja kwa wakubwa baada ya kumeeshwa na Mola wao watachukua hazina yao. Rahmatun min rabbik, ni rehma kutoka kwa Mola wako. Wama faaltuhu an amri, Musa, yote hayo unayoyaona sikuyafanya kwa mambo yangu tu mwenyewe, kwa matako yangu tu mwenyewe. Dhalika ta'wilu ma lam tasti alayhi sabra, hiyo ndio tafsiri ya yale ulioshindwa kwayo kusubiri. Habari hii ya qasas ya Qur'ani tunajifunza vitu vitatu vikubwa, na ndio tunavyotaka tuondoke navyo hapa. Kwanza, la tatafakhar bil ilm, hebu usijifakharishe eti kwa elimu, mimi na elimu kuliko wale, mimi ndio bora kuliko yule. Usijifakharishe kwa elimu yako ukawadharau wengine, au kwa mali zako ukawaona wengine ni duni. Abadan. Na subra na hikma, elimu, hekima, subra, vitu vitatu hivi atakapovikusanya mtu mmoja ana mazuri yote duniani. Musa akakosa subra, angelisubiri tungejua mambo mengi kama Mtume anavyosema. Musa alihitaji elimu ya ziada, asijifakharishe kwa elimu kwamba wafauka kula dhi ilmin alim, kila akijiona yeye anajua kuna mjuzi mwingine zaidi. Musa apate hekima ya mambo kutokea kwa watu, kwa sababu Musa alikuwa na elimu sana kuliko ndugu yake Harun. Harun alipendwa sana kwa sababu Harun alikuwa na hikma ya uzungumzaji na mazungumzo mazuri kuliko nani Musa. Musa alikuwa maneno yake kama anavunja vile, kwa hiyo watu wanamuogopa ogopa sana Musa kuliko ni Harun. Harun alikuwa ni mpenzi wa watu kwa sababu alikuwa ni mpangaji mzuri, ana selection of words tofauti na Musa. Kwa hiyo na hikma asome kutoka kwa Khidr. Na sisi leo tusome elimu, tusijifakharishe nazo. Subra tuwe nayo, hikma iishi na sisi. Hebu kesho kutwa Ijumaa mosi inayofuata kwa idhni ya maimam biidhnillahi taala, tuje kumsoma mtu ambaye kwa elimu yake alijifakharisha, alafu Mwenyezi Mungu akamwangamiza elimu yake na mali yake. Ni nani huyo? Katika Suratul Qasasi itakuwa ni Qasasul Quran. Tuje tena, inna Qaruna kana min qaumi Musa. Huyu mtu anaitwa Qarun na alikuwa ni katika watu wa Musa, na hiyo ndio itakokuja kuwa maudhui ya wiki inayofuata biidhnillahi taala. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'ata al-ijaba an tuyassira alayna umurana umur ad-dunya wal akhirah wa qdi jami' hajatina. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma la tada' lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafarta wa la hamman illa farajta wa la daynan illa qadayta wa la hajatan min hawaij ad-dunya wa 'adhab al-akhirah illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bifadlihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ashkurukum jami'a, na washukuru nyote Waislamu. Wa aqimis salat.